Vitalo, lakini ambao wanaumia ndugu zetu Madunduka. Clatous Chama kana ubora wa hali ya juu.
Alisemwa sana Chama.
She, alisemwa sana kwa sababu na watu wajui mpira na watu kwa na wivu.
Akasema umri umemtupa.
Blaza vizuri, jambo lingine msemaji wao alifika akasema, kama mnakumbuka, alisema Clatous Chama hawezi kwenda timu nyingine yoyote. Alivyoona Chama kuja upande wa pili mpaka leo hajapewa thank you. Chama amebonda mno. Anakimbia muda wote, anatengeneza nafasi, anafunga goli, anafunga, anashangilia wachezaji wenzake. Huo ndio ubora wa Clatous Chama ambao mimi naamini ile Simba Sports Club thamani yake na Chama ni mkubwa zaidi ya Simba Sports Club.
Lakini wanasema pengine ameuona kwa sababu amekutana na timu ambayo level yake si kubwa sana.
Kwanza wao umesema Vitalo ni wakubwa katika CAF Champions League, hakuna timu ndogo. Vitalo ni mkubwa na sikiza brother.
Lakini kapigwa chuma za kutosha.
So chuma cha kutosha brother. Huyu kapigwa bao 6, Simba huyu kapigwa bao 10, Simba amepigwa bao 8. Tofauti yake ni nini? Ni digital ni zile zile tu, ukubwa wake ni zile zile. Kama unafanya hesabu za approximation za makadirio, unakuta kabisa kuwa Simba naye bao 10 na huyu ni bao 10. Ukubwa sisi tunaangalia, je, performance ya leo ambayo watu wanasema ubora wa Yanga, je, hujaonekana? Umemwona kazi ya Clatous Chama, umemwona Nungunungu Jonas Mkude homeboy kapiga mpira mkubwa mno, ni kama amezaliwa leo. Na mimi niwaambia katika hii za Tanzania kwa wachezaji wazawa tangu miaka 17 iliyopita hakuna namba 6 bora kama Jonas Mkude homeboy. Kapiga mpira mrefu, yani kapiga pasi fupi, kapiga pasi ndefu, kaamua maamuzi. Huo ndo manake.
Na hapo kabla hujafika mbali mwalimu, wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao una uelewa mkubwa sana wa mpira wa miguu. Wewe haikukushtua kuona mwalimu Gamondi ameanza na aina ile ya uchezaji na baadaye pia kipindi cha pili tukaona mpaka Musonda leo amecheza fullback?
Kwanza lazima ufahamu, kocha alianza na mfumo mama dunia anatumia beki watatu. Alianza na Aziz Andabwile, akaanza na kakaangu Bakari Nondo Mwamnyeto, Smile defender, afu akamaliza na Big Brain defender Dickson Job. Mabeki watatu ndio alikuwa anacheza nao. Ambao alikuwa anacheza Kennedy Musonda alikuwa anacheza kama fullback. Kennedy Musonda alikuwa anacheza winga, alikuwa na katikati ya uwanja ndio alikuwa anachukua mali. Alafu Kibabage alikuwa anacheza kama fullback. Kibabage alikuwa anacheza katikati ya uwanja. Yaani tafsiri yake mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Hiyo ndio ambao umeona ndugu zetu Vitalo muda wote wakawa wanapoteza mpira na muda wote ukaona Vitalo alikuwa anavyozidiwa. Kwa hiyo ndio kwa ni mfumo ambao mfumo mama wa Yanga alikuwa anatumiaga mara nyingi sana. Tulivyoona ubora wake hawa wa Vitalo mechi iliyopita na mechi hii tukasema ni lazima tukue, lakini mmemuona Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika, kazi anayoifanya brother. Yaani akifika katika zoni ya 14 ya mpinzani, anavyochukua mali, anavyovifanya, hiyo ndio maana tunasema yule Pacome tofauti na wachezaji wengine. Yaani tofauti ya mchezaji mkubwa na mchezaji mdogo ni moja. Ya kwanza ni ubongo. Ubongo maana yake sizungumzi kama wachezaji wengine hawana ubongo. Yaani ubongo wa maamuzi. Yaani Pacome Zouzoua akishashika mali, yeye anafuata msitu, anapita katikati ya msitu.
Tumia akili kama Dabla Fernandez.
Sio, unanielewa? Yule mtu ni hatari Pacome Zouzoua. Ana ubongo mguuni. Yaani akishachukua mali anapita katikati ya msitu, alafu pasi zake anapiga. Yaani katikati ya central defender pamoja na fullback anapiga katikati. Hiyo ndo naita ubongo wa mchezaji mkubwa.
Kama alikuwa nao Debora Fernandes mwalimu.
Hawa wachezaji wenye ubongo huo mkubwa upande wengine hamna, ndio maana unaona timu nyingine. Wewe brother unazungumza Debora brother. Debora hana tofauti na mchezaji Shishimbi. Miaka 8 iliyopita. Style yake ni ile.
Mwalimu Debora unamfananisha
Narudia tena. Yaani Debora hana tofauti na Shishimbi miaka 8 iliyopita. Yanga ambao wajitafuta, Shishimbi ndio kona na star. Ndio yule muna Debora. Blaza, mimi narudia tena. Debora sasa amecheza mechi mbili za ngao za jamii. Sasa amecheza mechi ya Yanga. Dakika 70 anaomba maji na hajapewa maji. Au kuona wewe?
70?
Anaomba maji na hajapewa maji akatolewa nje. Au kuona wewe? Akaja mechi na Kosti ni hivyo hivyo, uongo kweli? Hauwezi kusema yule ni bora, anakutana na ndugu zetu wa Tabora, wachezaji 12 wote ambao wa kigeni wamezuiliwa kucheza. Alafu Tabora mshauri mkuu Ismail Aden Rage. Sasa ni nini?
Ni kama unavyosema hivyo ni kama wao pia wanavyosema kwamba hii hatua si kubwa sana katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Mbuzi wa Bwana Eli, shamba la Bwana Eli.
Hatua ya awali mara zote zinakuwa ni timu za daraja ya chini sana ambazo mnakutana nazo. Wakubwa kama Mamelodi Al Ahly hawajacheza.
Kwanza ni lazima tuweke sawa. CAF amefanya marekebisho katika msimu huu kulinganisha na miaka mingine. Msimu huu ni timu 5 tu ndo zinaanza hatua ya pili. Au juu mwandishi?
Zingekuwa timu 10 maana yake Yanga ingekuwepo. Lakini lazima ujue kitu cha pekee. Katika kwa nini tumeanza raundi ya kwanza? Tumeanza raundi ya kwanza kwa sababu CAF amefanya marekebisho mengine. Ukianza raundi hizi kuna fedha unapata dola 50,000. Yaani kuna binadamu gani ambayo chizi ataacha dola 50,000? Tunazihitaji hizo fedha, ndio maana tukaanza. Tumechukua fedha dola 50,000 za CAF na tumechukua pesa za Dr. Mama Samia Suluhu Hassan milioni 50 brother. Yaani sisi tunaweza kuifilisi nchi kwa sababu pesa tunazichukua ndio. Mechi mbili milioni 50, kama tukicheza mechi 10 milioni ngapi hiyo?
Ya kutosha.
Si zaidi ya milioni 500, si ndio?
Mpango mnao mwalimu
Sasa huo mpango tunao na sisi tunamuomba Dr. Mama
kuhakikisha nchi inakauka,
tunamuomba Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ahamishe katika kabingwa alafu atupe katika ligi kuu Tanzania bara napo. Si unanielewa?
ambapo mpaka sasa hivi mnyama ana pointi 3.
Si ndio? Sasa blaza kule katika ligi kuu haijaanza leo, kupo katika ufunguzi wa CAF Champions League. Siko sikia blaza, ligi haijaanza.
Ligi haijaanza na Mashujaa anaongoza mnyama nafasi ya pili, Tabora kala chuma 4 mwalimu.
Narudia tena blaza, ligi se blaza, Tabora umesikia? Tabora amepigwa bao 3 blaza. Relax, usipanic. Tabora amepigwa bao 3. Lakini nataka ujue mashindano yoyote yaanze lazima mkubwa aanze. Mashindano yanaanza tarehe 29 ligi kuu Tanzania bara baada ya Yanga Sports Club kucheza. Sasa hivi hizi ni lashalasha tu. Ni sasa kama kuna ngumi. Wanaanza wanawake, wanaanza vitoto, heavyweight, super heavyweight wanakuja jio. Hii ligi kuu haijaanza, msidanganyike. Ligi kuu inaanza tarehe 29, inaanza pale Kaitaba. Kati ya Yanga pamoja na nani? Pamoja na ndugu zetu Kagera Sugar. Hiyo ndio ujue mdogo wangu.
Na pengine kwa namna ambavyo wakati tunaelekea mwishoni mwalimu, kwa namna ambavyo Yanga umeitazama msimu huu ligi ya mabingwa unaiona wapi?
Sasa hii msimu huu umeona ndugu zetu Azam Baba Jeni bye bye. Na mimi niwaambia Azam Baba Jeni bye bye. Na mimi niwaambie kitu kimoja, kabingwa msimu huu. Hii Yanga sio ya Tanzania peke yake. Yaani Watanzania wanaona kama Yanga ni kama timu yao peke yake. Hii inaitwa Young Africans, Waafrika wote. Leo tumeamua kubeba msimu huu, kubeba Afrika Mashariki na Kati mabegani kwetu, tuende nayo mbele. Kwa sisi ni wakiishi pekee katika Afrika Mashariki na Kati. So ardhi ya Tanzania tu, Azam ameondoka, ndugu zetu wa KC nani wale wa Uganda nao wameondoka, kwa tumebaki peke yetu. Tunaamua kubeba matumaini, tunaamua kubeba ndoto za Afrika Mashariki na Kati. Ndio sisi. Kwa maana yake ni nini? Jambo la kwanza, mashabiki wa Simba waombei timu. Viongozi wa vilabu vingine waombee timu, kwa sababu msimu huu tumebeba Azam. Msimu unaokuja ikiwapendeza tutabeba tena Simba Sports Club, kwa sababu Azam tumeenda hatua za awali tu, wameondoka, wanakuja nyumbani kuja kuosha vyombo, na Simba nao wanaenda katika hatua inayofuata na Waarabu waitwa Al Hilal, si ndio? Al Hilal, si ndio? Si ndio?
Ya Libya. Lakini
La Libya, sio? Ukishaitwa tu hivyo tu Simba Baba J, Baba Jeni bye bye.
mwalimu, nyota wako wa mchezo siku ya leo
So nyota ya mchezo, nyota wa CAF leo mashindano yote ya CAF aitwa Clatous Chama mzee baba. Goli moja assist 100 100, 10 ya 10.
nampa ngapi ya ngapi? Shukrani sana.
Karibu tena.